Za Samson Charles.
Acha wanasiasa wakaumane,
Ni muda wao sasa kwenda kung'atana.
wapeane maneno. Sasa pale wanapeana maneno na ni wao kwa wao, sisi tunakaa pembeni.
Na nakukumbusha mara zote kwamba hii ni misimamo yao binafsi, kama ambavyo nawaacha hapa wanaanza kuzungumza wenyewe, hawahusiani na mimi kabisa, hawahusiani na sisi, yani na kituo, yani hawahusiani.
Oh, ni ngenga.
Wao ni ngenga. Ukiona na wewe umetamani kuwajibu, Samson anaekaga namba mara zote pale, naona huyu hapa leo kama ametusema sisi, sasa na mimi nataka kuja kuzichonga, na unapata nafasi na unazichonga. Hizi ni ngenga.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Okay, karibu sana kunako Chadema. Tunazungumza na nani na una cheo gani Chadema na sasa uko mkoa gani?
Okay, kwa jina anaitwa Yohana G Mpamba, katibu wa Chadema, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya.
Kunako CCM, karibu sana.
Asante sana. Unaongea na Victor Mzare, mjumbe wa kamati ya utekelezaji CCM Chuo Kikuu Ardhi.
Asante sana Yohana. Vipi, mnasema kwamba huenda upinzani umeimarika kuliko hapo awali?
Yeah, of course baada ya kufanya uchaguzi wetu wa chama taifa mnamo tarehe 21 katika viwanja vya Mlimani City, bila shaka matumaini ya chama kimerejea kwa nguvu sana, na baada ya kupata huu uongozi mpya chama kimeimarika tofauti na awali. Morali kwa wanachama na kwa wananchi wapenda haki na wapenda demokrasia wameibuka sana kukipongeza chama, na pia kwamba wameweza pia wengine kuweza kuona namna gani wanaweza kukipambania chama kiendelea kubakia hatimaye kushika dola, kwa sababu morali kwenye chama imeibuka na wanaamini katika uongozi uliopo wa sasa.
Aha, labda nini kiliua morali, nini kimekuja kunyanyua?
Yeah. Okay. Morali ilipotea kwa wananchi kwa sababu kutokana na chaguzi zote zilizokuwa zinafanyika, ukizingatia mwaka 2019 chaguzi ngazi ya chama, ngazi ya kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ukiangalia jinsi ilivyokuwa ulienda ndivyo tofauti, lakini kwa ngazi ya taifa wakaamua kusema tukijiondoa. Basi ikaja mwaka 2020 wote tulishuhudia kwa uchaguzi, na hapo ukawa sivyo sivyo, kwenye wabunge tukapata mbunge mmoja, lakini hivyo hivyo kwenye ngazi ya makata hatukupata kabisa viongozi wa chama. Sasa nani wawakilishi kutoka ngazi za kata na majimbo of course baada ya wabunge. Kwa hiyo sasa kwa minajili hiyo morali ikaja ikashuka kwa wananchi kwamba watu walikwenda kumchagua mtu ambaye wanamchagua, lakini wanatangazwa mtu ambaye siye aliyeshinda. Kwa matumaini kwa watu yakawa yameshuka sana. Kwa hiyo kwa minajili hiyo sasa hivyo hivyo mwaka 2024 kwenye chaguzi serikali za mitaa watu walithabiti kujiandikisha kwa kiasi, lakini pia kwenda kupiga kura zao, lakini bado ikaonekana nguvu ikawa ndogo kwenye hasa upinzani.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Lissu amekuja kunyanyua morali.
Yeah, mimi naweza kusema imerudisha morali sana kwa wananchi, kwa sababu baada ya tarehe 21, tarehe 23 tukaweza kuja wanachama wajiandikisha zaidi ya wanachama 200 kwa siku moja.
Aha.
Lakini sio hivyo tu, tutakufanya pesa nyingi sana.
Okay.
Kwa hizo tukikazana kwa muda wa siku kadhaa, kadri tutakavyozidi kwenda, ukizingatia kesho Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, mwenyekiti wetu mpya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anakwenda kuripoti katika viwanja vya makao makuu tayari kuanza kazi. Naamini wananchi na wanachama wapenda haki wamerudisha morali kubwa, na vile vile nadhani tutakwenda kusimamia ile no reform. Kwa hiyo wananchi watakuwa na morali, wataamini katika ile reform kwamba ikipatikana reform watakwenda kusimamia na wanachama kutakuwa kubwa zaidi za ilivyo sasa.
Nije kwako Victor bwana. Umeona huko watu wamejipanga, eh?
Na
Morali imekuja juu.
kwanza nimkosoe ndugu yangu hapo, alikuwa anasema kwamba wananchi wamekosa imani. Ni wanachama wa Chama cha Demokrasia, sio wananchi. Wananchi wa Tanzania ni wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mweke hapo, lakini ukweli ni kwamba, na huenda ndugu yangu ataki kuzungumzia hapo, ni kwamba Chama cha Mapinduzi kilipoteza mwelekeo kutokana na mambo ambayo yanafanya na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimejipambanua katika misingi ya kuwakuza kwanza viongozi, kuwa na uongozi bora, kuwa na demokrasia, lakini kama chama tawala kimetekeleza miradi mingi ambayo wananchi wenyewe wanaona.
Kwa hiyo demokrasia ndani ya chama chetu cha Mapinduzi imeimarika, na tumeona tarehe 18 tarehe 19 pale Dodoma kilichofanyika kinaonyesha kukua na kuimarika kwa chama. Ukiangalia miundo ya viongozi, namna ambavyo viongozi wanapatikana bila bashasha, bila kupingana, kupigana makelele. Tumeona chaguzi ambazo zimefanyika, kelele zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi, lakini ndani ya chama chetu ni taratibu, utaratibu unafuatwa, miongozo, kanuni za chama zinafuata kwa maadili, bila kutukanana, bila wananchi kuwa na purukushani. Ilikuwa kama kamari kwenye uchaguzi wao. Tunasubiri nini kitatokea, nini kitatokea, nini kitatokea, lakini ndani ya chama chetu unaweza ukaona namna ambavyo mipango inaenda, kiongozi anapatikana, na tumempata ambaye ni mgombea wa kiti cha urais 2025. Naona tunatamba naye.
Japokuwa wao bwana walikuwa na hoja kwamba nyinyi mnapeleka tu jina moja moja, hamtoi nafasi kwa kila mwenye uwezo. Hiyo unasemaje kabla sijamruhusu hapo Yohana?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi viongozi wetu wanatengenezwa.
Kwa hiyo hakuna haja kugombea gombea.
Hatuwezi kugombea gombea kwa sababu kiongozi ameshatengenezwa toka mwanzo, toka muda umefika, ni muda yeye kwenda kuchukua nafasi na kuongoza Watanzania na yeye akiwemo.
Nadhani Yohana habari zikufikie. Maana hiyo hoja niliwasikia sana nyie Chadema mkiisema.
Kwanza mimi naomba mimi kiukweli ni kwanza namkosoa hapo hapo. Kwanza demokrasia kwenye chama chao hakipo. Ni kweli hatuwezi kusema yeye ni chama dola. Ukiangalia hata uchaguzi wao, kaka Samson, uchaguzi wao hawakufanya uchaguzi bali walipitisha kuthibitisha tu jina. Sidhani katiba yao kama inasema hivyo. Kwa sababu gani? Hauwezi ukapeleka jina moja kwa kusanya watu nchi nzima, wajumbe wanaenda kupitisha mtu jina ambalo ametoa mtu mmoja kwamba jina ndio hili hapa. Uchaguzi wa kila mmoja uliona. Uliona kila mmoja demokrasia ndio imeamua.
Unasikia kaka?
Ndio, Victor.
Tunapozungumzia demokrasia tusiangalie kwamba nani anagombea nani asigombee. Kilichotokea kwao kwamba Mheshimiwa Mbowe agombee na Mheshimiwa Lissu haikuwa ya maana ya kwamba ndio demokrasia. Alikuwa na uwezo wa kustaafu na kumwachia Lissu. Sasa demokrasia tusiipime kwenye vigezo vya kwamba nani anagombea asigombee. Demokrasia ni ule unaofanyika kumpata kiongozi kwa uwazi na haki bila kumnyima mtu. Kwa sababu sisi hatujasema hatujapiga kura. Wajumbe wameridhia, jamani, hatutaki mwingine, lakini hajajitokeza mwingine ambaye anahitaji kuchukua hiyo nafasi.
Yohana, unasikia Yohana?
Tumempata kiongozi kwa uhuru na haki. Kwa hiyo demokrasia hatumaanishi kwamba asimame mtu aje agombee uongozi ndio demokrasia. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Demokrasia haijasema hivyo.
Umeelewa Yohana?
Nimemsikiliza kwanza, naomba nimkanushe kwamba yeye anafikiri kwa mheshimiwa mwenyekiti wa awali Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwamba eti angeachia ndio demokrasia kwa minajili yake. Hapana. Sisi tunasema demokrasia ni ile watu kadhaa kuingia, sawa? Kwa mfano alipoingia Mheshimiwa Mbowe pamoja na Mheshimiwa Lissu, kwa sababu yale ni majanti, watu wakaamua kwamba nani awe mwenyekiti, nani awe hivi. Kwa hiyo sio kwamba angeachia ndio kwamba demokrasia. Nafikiri penda abakie madarakani, abakie kwenye uchaguzi. Hii sasa demokrasia ndio iamue, maana ya kuchagua kumpata mtu ambaye anatakiwa. Kwa hiyo anaposema mimi namkanusha kwamba kwa nini Mheshimiwa Mbowe ndio angeachia ndio tungeona ingekuwa kwamba demokrasia. Hapana, sio hivyo. Na alafu kwao pia hata wao wenyewe wajumbe wa Chama cha Mapinduzi tarehe 18 tarehe 19 wamekaa pale ukumbini Dodoma, wameweza kuuliza, wameangalia, wao hawakuwa na kazi zaidi, walikuwa wanacheza tu ngoma na za wasanii, kushangaa wasanii na Diamond hivyo tu basi, walikuwa wanafurahia jambo lao. Lakini sisi tulikuwa na kazi ngumu ya kufanya. Nadhani wengi vyombo vya habari walishuhudia. Dunia ilikuwa inatazama uchaguzi unaofanyika, ule ni wa mfano. Tumeona hata wao wenyewe wamesema ule ndio uchaguzi ambao unatakiwa kufanyika. Nafikiri hata chaguzi nyingine kama wataiga hivyo kama serikali itakuwa ni vizuri zaidi ikafanyika, lakini hiyo ndio demokrasia kumpata kiongozi ambaye anamtaka.
Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu tulikuwa tunavizungumza, tuangalie kwenye msingi wa kumaanisha. Umeona? Kwa sababu hoja yako ni kwamba tumefanya sisi uchaguzi wa kumpata kiongozi mmoja rais ambaye ni mpeperusha bendera ya urais. Hiyo sio demokrasia, sio hivyo. Na demokrasia sio kwamba kura zihesabiwe kwa njia ya wazi, hapana. Demokrasia ni pale ambapo wahusika wa jambo fulani tunakubaliana kwamba hili jambo tutaliendesha namna fulani. Umeona? Wala yani kuonyesha kwenye TV kwamba kura zimehesabiwa 1 2 3, sio demokrasia hiyo. Umeona? Huo tunauchukulia kama ulinzi mwingine. Umeona? Lakini demokrasia ambayo tunaizungumzia ni kwamba watu tukubaliane kufanya jambo fulani kwa wakati Fulani. Sasa tukisema kwamba tupige kura zionyeshe kwenye TV, uchaguzi ufanyike masaa 48, kwamba tuanze asubuhi mpaka kesho, kwa sababu ya kura zihesabiwe na ziangaliwe kwenye TV, hicho kitu hamna. Hiyo sio demokrasia.
Hiyo sio demokrasia.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema
Aise. Hiyo
demokrasia kwamba kura zihesabiwe kwa kuangalia, naweza nikasema hiyo sio demokrasia, ni tunafanya vitu kwa yani kwa
Sasa kama ni hivyo, mbona wewe Yohana mnasema nyinyi Chadema mmekuwa na demokrasia ya kuigwa na vyama vyote ikiwemo CCM? Mwenzako kumbe bwana sivyo bwana, eh?
Lakini kabla hajasema hiyo atuambie kwamba sisi imeiga kipi kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kitu gani imeiga na inakifanya kwa sasa hivi? Au ni chama gani kimeiga kitu ambacho anakifanya Chadema inakitumia kwa sasa?
Kwako Yohana.
Okay.
Atuambie.
Kitu cha kwanza, uchaguzi umefanyika ni hivi tu juu tarehe 21. Baada ya section kubwa ya mvutano mkubwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, kati ya hao viongozi ambao walikuwa wanatakiwa kupatikana, uchaguzi wengi wameushuhudia. Baadaye mtu mmoja amepatikana ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na jopo lake wengine, lakini mwisho wa siku tumerudi kuwa wamoja. Na ndio maana nasema hivi, yote ya yote kinachotakiwa ni kwamba chaguzi zote CCM itakiwa mwe mnapeleka majina, wajumbe ndio wanaweza kaamua ni yupi ambao wanamtaka, tofauti na ilivyo sasa hivi mtu anapeleka anapelekewa tu yake hiyo.
Lakini ndio maana pale mwanzoni nikakwambia CCM ni chama kikubwa kinaongozwa kwa kanuni na katiba. Umeona? Sio mtu anasimama anasema kwamba kwa kuwa ni demokrasia, tunahitaji demokrasia kwa kuharibisha chama fulani, basi fulani agombee, lakini tujue fulani atashinda. Hiyo sio demokrasia. Sasa kama tunajua kwamba fulani anataka kuongoza, hamna haja kugombea mtu mwingine, asimame aendelee na kazi. Umeona?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya.
Ngenga za siasa hizo, wakiulizana kama upinzani umekuja kivingine baada ya ujio wa mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye leo ndo anaingia ofisini kwa mara ya kwanza.
Nimeona waandishi wa habari mwakaribishwa yeye kumuona
Tulikuwa tunaulizana hapa na John Lupokela kwamba taratibu si mwenyekiti anamkabidhi mwenyekiti mpya, kabidhiano.
makabidhiano.
Kwa hiyo tukio tunalotarajia pia ni mwenyekiti Freeman Mbowe kumkabidhi mwenyekiti mstaafu, kumkabidhi sasa mwenyekiti mpya ofisi live makao makuu pale.
Hasa tukio hilo tunaarifaa wapi? Lini wale kukabidhiana mliona wenyekiti wamekabidhiana?
Miaka hiyo ya ngapi walikuwa na ondokaje?
Mlikuwepo?
Ndio tunaulizana hapa.
Ndio hivyo kwa sasa hivi tusiulize.
Lakini tunachukulia utaratibu wa maofisi, taasisi na ofisi mbalimbali za umma au binafsi. Akiondoka mkurugenzi, akirudi, akija mpya nakabidhiwa.
Mimi sikuona ni lini Makene na Mrema walikabidhiana ofisi.
Ase ni tuongelea mwenyekiti kisa.
Sasa ndio anasema tusi judge kwa level ya mwenyekiti, hatujai kuona utaratibu kwa utaratibu na
Lakini utaratibu unatakiwa uwe hivyo, si ndio hivyo? Wa taasisi tu kwamba ukija ile tu kupata kwamba taasisi imeachwa salama na hakuna mgongano wote wa mawazo, hakuna mgongano wote wa mawazo, basi
taasisi zenu. Taasisi, usalama wa taasisi ni katibu. Mawazo gani anagongana na mwenyekiti amesema hadharani kwamba nakupongeza Tundu Lissu.
sasa ndio maana nisikilize kisa, nimesema nategemea kumuona Freeman Mbowe akikabidhi ofisi live pale makao makuu kwa mwenyekiti mpya Tundu Antipas Lissu, ambayo pia inaweza ikawa ni miongoni mwa hatua ya kile ambacho kinaitwa kuponya madonda. Sababu mwanzo hapa nilimwambia jioni kwamba neno kuponya madonda linavyotumiwa na Chadema pia na lenyewe ni donda lingine.
Sijui.
Yani ile wanasema, yani watu wanasema kuponya madonda.
Kama wana donda lao fulani.
Nimeona interview moja ya mmoja kati ya wafuasi wa Freeman, na yeye pia anasema yani tunawataka walioingia madarakani waponye madonda. Anasema kumbe hili ni jukumu la watu fulani, na yeye pia anataka kulaumu kwamba kuna mtu aponye madonda. Kwa hiyo pia na yenyewe ni donda lingine, watu wanaviziana kwamba nani aanze kumponya mwenzake, nani aliumia zaidi kwenye donda lake. Kwa hiyo hatua moja ya kuponya donda pia ni kuhakikisha leo mwenyekiti Freeman Mbowe anaonekana pale.
Ila sasa ila wewe kwa tathmini yako ukiangalia kwenye madonda, nani ambaye donda lake lilimwagiwa chumvi?
Wote walikuwa na madonda sana.
Ambaye la kwake lilimwagiwa sana chumvi?
Wote walikuwa na madonda wote. Ukianzia kwa wafuasi huku wenyewe kwa wenyewe walitupiana sana.
Anasema pale kwa wale wagombea wawili, kuna mmoja labda alikuwa kwenye donda lake alikuwa anamwagiwa chumvi labda.
Hapana. Wote walikuwa na madonda makubwa tu.
Lissu alikuwa na donda gani?
Yaani alitoneshewa mengi huko, wafuatilie interview mbalimbali za wafuasi wa upande huu.
Basi mimi sijasikia wakimsema.
Ila mimi nilisikia wengi wakimsema mwenyekiti aliyemaliza.
Makamu mgombea makamu akatoka pale akasema walipanga njama.
Kidonda.
Kwa wamekaa wanapanga njama.
Aliye lidonda. Mimi nilikuwa nasema lidonda kama la huku la kusema uchumi wote ametuibia hela.
Donda ni donda. Donda ni donda.
Nikasema lile donda nalisikia mtu ambaye pia naye amejitoa.
Kwa hiyo uponyaji wa madonda pia wasitegeane, kila mtu aponye kwa sababu kila mtu aliumia. Wakitegeana maana yake wataishia kubaki na kila mtu na donda lake bila kuponya. Lakini umesikia maoni ya wadau kwenye Ngenga wakitafakari namna upinzani utakavyokuwa imara au kutokuwa imara kwenye msimu huu ambao tayari Chadema wana mwenyekiti mpya na uongozi mpya, safu mpya ya uongozi.
Kwa wasipokabidhiana utaelewa nini?
Nisipomwona Freeman Mbowe pia ndio maana nimesema litakuwa ni donda lingine la kuulizana kwamba
Kama amesafiri
sidhani kama makamu mwenyekiti sasa mpya, sidhani kama anaweza kupanga tarehe ambayo anajua mwenzake hayupo.
mstaafu.
Ni mashirikiano kwamba wewe utakuwepo tarehe ngapi ili na mimi nikukabidhi ofisi tarehe ngapi tukutane. Na naamini pia hichi kipindi bado hajaenda ile vacation.
Alikwambia? Yaani mnajua, yaani mnampangia mwanachama wa kawaida japo atakuwa ni mjumbe.
Mpaka ukabidhi ofisi ndio unaenda vacation.
Lakini mnampangia sasa kwamba inabidi uwepo lini. Sasa hivi sio.
Kisa mimi nimeiweka tu hiyo kwamba nataraji
Unakumbuka ujumbe wake anasema mwanangu anasema tupike nirudi nyumbani kukachemsha supu.
chemshe supu. Najua supu ashapata safi.
Ana enjoy maisha sasa hivi yani staff. Unajua raha ya staff chini ya mti unasoma kitabu.
Nakabidhi tu ofisi. Lakini mwenyekiti alimwambia nenda chapu pika supu vacation kidogo afu rudi tupambane, tuanze mapambano upya. Kwa hiyo kabla hajaondoka sasa akabidhi ofisi vizuri ili donda lionekane kwamba limeanza kupoa.
Tupambane nini?
Sababu miongoni mwa mambo ambayo alisisitiza pale na alitoa kama maagizo kama mwenyekiti mstaafu kwamba jamani, msianze chochote bila kuponya haya madonda. Kwa hiyo mwenyekiti, hatua ya kwanza kuponya madonda ni kuonekana leo kikabidhi ofisi kwa bashasha.
Akija na spirit.
Kwa bashasha na furaha, na kueleza sasa pale ulipoishia kuiongoza Chadema na kumwachia mwenzako.
Spirit si ndio tunapakwa kwenye.
Kwa nimeagiza na mimi. Kama naagiza.
Basi mimi nikasema tu kwa sababu kwenye ile taarifa nimeona atakayeongoza ni atapokelewa na katibu.
Matarajio yangu, matamanio.
Mimi ndo nilivyoona tayari. Katibu.
Nimeona pia ni kweli taarifa inasema katibu.
Sasa kama mwambia katibu mkuu kwamba ndiye ambaye yuko madarakani.
Ndio yuko madarakani. Mimi naongelea wastaafu.
Wastaafu je, mpo?
Wewe huoni picha nzuri ukiona hiyo picha ya makabidhiano ya mstaafu na mwenyekiti mpya?
Wakiwa wana shake hand.
Kwamba kama kuna dokumenti yote wameshika pale, kama wanamfanya wakuu wa mikoa kadhaa tunaonaga wakiondoka ofisini wanamkabidhi mkuu wa mkoa mpya na nini hivyo, kwamba vitabu hivi, makabrasha yote ya bajeti ya nini ya ofisi yangu imebaki hivi.
Ndio. Kama vitabu hivi soma.
Wanafanya pia kikao cha siri pale kimoja cha kuzungumza kwamba mambo ya chama yako hivi, mimi nimeishia hapa, kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea ama ukaanza upya, ni wewe, lakini mimi nilifanya haya ya kwangu. Ndio mara ya mwisho kuwa mwenyekiti pale. Kwa hiyo unakwenda pale kuiona pia ofisi yako ile uko unatamba nayo. Mtazamo wangu sasa, nikiaona hayo nitasema madonda yanaponyeka.
Asipokuja utaona donda limeendelea kumea.
Kuwe na sababu kwamba asipokuja nikiona amewakilishwa au mwenyekiti amesema sababu za yeye kutokuja zikaeleweka, nitasema kweli mazungumzo hapo.
Au mmoja atakuwa na kinyongo.
Nikiona asipokuja afu kimya, ndo nitajua uponyaji wa madonda haujaanza.
Mtu msiokuwa wanachama, yani mnatafuta tu yani hali ionekane sio shwari.
Hapana.
No, ndo nilichojifunza. Yani kwenye hili watu wasiokuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao
Hapana.